Na wapiga kura wenzangu, Watanzania wenzangu na wananchi wa wilaya ya Ludewa kuweza kujiandikisha katika zoezi hili. Kikubwa nachotaka ni waombe ndugu wa Tanzania kwa ujumla, lakini wananchi wa wilaya ya Ludewa waweze kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kupiga kura, katika daftari la mkazi la wapiga kura kwa upande wa mchakato huu wa uchaguzi wa serikali za mtaa, ili waweze kuitimiza haki yao ya msingi ya kuweza kutengeneza viongozi na serikali kwa upande wa serikali za mitaa pale itakapofika wakati wa kupiga kura. Yako mataifa mengine ambayo uchaguzi kwao ni stress na wanajutia kuingia katika mchakato wa uchaguzi kwa sababu huwa inawaingiza katika madhara. Hivyo ni waombe sana viongozi wa vyama vya siasa kwa ngazi zote, ngazi za kitaifa mpaka ngazi za chini kabisa kwenye mashina, watumie nafasi hii pia kuwaelimisha wananchi, kwanza kutambua haki yao ya msingi ya kujiandikisha, lakini pia wajue ya kwamba uchaguzi ni mchakato wa kupata serikali ili kuipatia maendeleo nchi yetu ya Tanzania, na sio hombwe la kuvunja amani kama vile inavyofikiriwa.
Kujiandikisha kwenye daftari la mkazi, kwa sababu anayeruhusiwa kuchagua kiongozi ni mkazi wa eneo husika, na hii ni dhana nzuri kwa sababu kama ni mkazi wa eneo husika, manake atakuwa anayajua matatizo ya eneo ambalo anaomba kuchaguliwa, na manake kama anayajua vizuri, wananchi watakapomchagua, manake atakuwa anawatumikia wananchi wale waliomchagua, kuliko kuchukua mtu mkazi wa eneo jingine akaenda sehemu nyingine kutafuta madaraka. Hiyo kwa kweli sio kuwatendea haki wananchi. Kwa nipongeze sana serikali, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamia demokrasia, kusimamia haki, na naona kuna mawakala wa vyama mbalimbali hapa, manake zoezi hili litaendeshwa kwa haki. Uchaguzi unatakiwa uonekane wa haki kuanzia sasa, na wataalamu wanasema haki isisemwe tu kwamba imetendeka, inatakiwa ishuhudiwe, watu waone kwamba kweli pale haki imetendeka kama hivi.
Sisi hapa Ludewa tayari tumeshaanza kuandikisha wananchi na mwamko ni mkubwa, na tunaomba wananchi katika kujitokeza kuja kujiandikisha, basi wajue kwamba ni kutimiza haki yao ya kuweza kupiga kura. Na niwaombe kabisa wananchi kwamba pamoja na kujiandikisha, lakini pia tuzingatie kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 ndio siku ya kuja kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi, kwa maana mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Hivyo tutumie nafasi hii kuweza kutekeleza haki yetu hiyo ya msingi kabisa kwa ajili ya kuchagua viongozi hao kwa ajili ya kuleta maendeleo katika maeneo yetu na katika nchi yetu. Na niombe sana kwamba imekuwa ni kawaida kwamba baadhi ya watu wanaanza kujiandikisha, lakini wakati wa kupiga kura basi ya wengi wanakuwa hawatekelezi wajibu huo. Kwa hiyo niombe tu kwamba haki ya msingi ya kujiandikisha pia iendane na pamoja na kuja kupiga kura ili kuweza kupata viongozi tunaowataka.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.